Mzigo unaanza kwa kumwonyesha bibie anaitwa Aika, na bibie huyu usiku huu wa leo anaota ndoto, na hapa anaota yuko sehemu fulani hivi ambayo ni nzuri sana, na ndani ya hii nyumba bibie Aika anamwona mshikaji mmoja hivi ambaye ana mvuto sana, yani huku kwetu tunasema handsome boy, na huku wanapeana show. Hivyo bibi Aika akahisi kama hii ni ndoto tu, hakuna ukweli. Lakini kitu ambacho hata sisi tunashangaa kwenye uhalisia, vifungo vya bibi Aika vikaanza kufunguka, na kisha tunaliona hili jini, na jini hili lilikuwa linamnyandua bibi Aika. Hivyo bibi Aika yeye hajui kitu chochote kile, anachokijua yeye hii ni ndoto tu, wala hakuna ukweli. Ila kumbe sisi ambao tunatazama, huu ndio uhalisia wenyewe unaambiwa. Na saa 10 usiku inapofika, mlango unagongwa. Hivyo bibi Aika baada ya kusikia mlango unagongwa, hapa anaamka, na bibi huyu ana furaha vibaya mno kutokana na ile ndoto ambayo ameiota. Hivyo bibi Aika ananyanyuka na kwenda kufungua mlango, na hapa tunamwona huyu mwamba, na huyu ndio mme wa bibi Aika. Huyu mwamba anaitwa Elio. Huyu mjomba ni mlinzi tu, na hapa ndio ametoka kazini. Hivyo mwamba amekuwa akipiga sana shifti za usiku, na hii ndio sababu kubwa ambayo inapelekea mahusiano kati ya yeye na bibi Aika kuwa na mgogoro. Hivyo huyu mwamba Elio akatundika hapa koti lake, ila hapa tunaona huu mkono wa jini, mkono huu ukalidondosha chini ili koti la huyu mwamba. Hivyo bibi Aika akasogea hapa na kulitundika vizuri ili koti, na asubuhi inapofika bibi Aika anaonekana yupo kazini, lakini bibi Aika siku ya leo hana mudi ya kazi kabisa kutokana na migogoro kati yake na mme wake na rafiki yake na Aika ambaye anaitwa Linda. Bibi huyu anagundua kama Aika hayuko sawa, hivyo bibi huyu akakaa naye chini shoga yake ili waweze kuzungumza wajue tatizo ni nini. Hivyo bibi Aika anamwelezea Linda namna ambavyo mahusiano yao yalivyoharibika, yani wamba hawajaliani tena na wala hawapendani kwa sasa hivi. Hivyo Linda akamshauri rafiki yake Aika kama mambo huwa yanabadilika kipindi tu watu wakioana, maana majukumu huwa yanaongezeka, kwa hivyo anatakiwa kuvumilia tu. Hivyo bibi Linda akamshauri sana Aika siku ya leo, na bibi Aika akamuelewa Linda. Kwa hivyo bibi Linda akaahidi kuanzia leo ataanza kuonyesha mabadiliko kwa mme wake. Hivyo Linda akamuelewa Aika. Mimi naitwa Bright DSM, mtoto wa Simba ni Simba. In case ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana hii channel, make sure umesubscribe na kutani on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kupata simulizi zote ambazo tunakuwa tunaziweka hapa kupitia channel yetu. Okay, sawa, ngoja tuendelee. Ario na yeye siku ya leo tunamuona yupo kazini, na hapa kuna huyu mzee anamshauri huyu mwamba Elio kuhusu maisha yake ya mahusiano na mke wake Aika. Hivyo huyu mwamba akamwelewa vizuri sana huyu mzee. Kwa hivyo leo mwamba alivyorudi nyumbani akashangaa sana, kwa maana bibi Aika amempokea kimahaba mno. Hivyo wamba wakaenda chumbani na kupeana show, lakini wakiwa wanaendelea na hii show, mara ghafla taa zikazima. Kwa hivyo lile jini likaungana nao, na baada ya hii show Aika alivyolala, bibi Aika akaanza kuota tena yupo kwenye ile ile nyumba, na hapa akamwona yule mwamba ambaye huwa anamuona mara kwa mara. Hivyo mwamba huyu akampatia bibie Aika na kisha akamwambia hataondoka tena. Hivyo bibi Aika akaanza kupambana ili kutoka kwenye hili jengo, na hapa bibi Aika akashtuka kutoka kwenye usingizi mzito. Lakini kitu cha kushangaza, lile ua ambalo alipewa kwenye ndoto, bibie huyu akaliona live kabisa pembeni yake. Hivyo bibi Aika akadata vibaya mno, kwa maana hii sio kawaida. Lakini jambo hili bibi Aika hakumwambia mtu yoyote yule. Na asubuhi hii bibi Aika alivyoamka akakuta mume wake Alio ameshamwandalia breakfast. Wamba kwa sasa hivi wanaonekana wanapatana sana, na hata mwamba leo anamwahidi mke wake kama atajirekebisha mambo yote mabaya aliyokuwa anayafanya huko nyuma. Hivyo bibi Aika akamwambia Alio kama leo atachelewa kurudi kwa maana anaenda kumuona mdogo wake. Hivyo mwamba akampeleka Aika kazini, na hii siku ya leo bibi alikuwa na mudi nzuri sana huko kazini. Na hapa bibie akiwa bize na kazi zake analiona ua lile lile ambalo aliliota kwenye ndoto, na asubuhi akakuta liko pembeni yake. Hivyo bibi Aika akataka kulichukua, mara ghafla kuna mtu akalivuta. Hivyo bibi Aika akamtazama huyu mtu, ni yule yule mwamba ambaye huwa anamuota kwenye ndoto. Hivyo bibi Aika akaangalia kwenye kioo na anakuja kugundua kama huyu mtu sio wa kawaida, yani ni jitu la ajabu sana. Hivyo bibi Aika akakimbia na kwenda bafuni, na huku bibi Aika akatapika mno. Hivyo Linda anakuja hapa na kumuuliza Aika ana shida gani, lakini Aika hakujibu kitu chochote kile. Bibie huyu akaondoka, lakini Linda akashangaa sana kuona Aika ametapika damu pamoja na minyoo. Hivyo bibie Linda akajiuliza sana, hiki ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kwa huyu rafiki yake. Na hapa Aika anaonekana yupo na mdogo wake ambaye anaitwa Emma, na huku Emma anamwambia Aika kwa sasa hivi yeye ameachana na mchumba wake. Mchumba wake anaitwa Dasta, kwa maana mjomba Yuko bize sana na kazi na hata akimwambia huwa wanagombana. Hivyo Aika akampatia Emma ushauri ule ule ambao aliambiwa na Linda, na tena Aika akamshauri mdogo wake apambanie sana penzi lake na asiachane na Dasta, kwa maana wamedeti kwa muda mrefu sana. Hivyo bibi Emma akamuelewa dada yake Aika, na mdogo wake na Aika akamwambia dada yake kama alienda kuwaona wazazi wake na wamesisitiza sana kama kwa sasa hivi wanahitaji mjukuu. Hivyo Aika akawa mnyonge sana, kwa maana ametafuta muda mrefu sana mtoto bila mafanikio yoyote yale. Na huku kazini nako huyu mwamba Elio anamuona mtu kama Aika. Hivyo mwamba akashangaa sana, kwa maana anajua kwa muda huu Aika yupo na mdogo wake. Sasa mwamba akaanza kujiuliza inakuwaje amekuwepo hapa. Mwamba akaanza kufuatilia na hapa akamwona Aika anajifungua, ila amejifungua mtoto wa ajabu sana. Hivyo mjomba akawa anashangaa tu. Hivyo mtoto huyu akaanza kumfata Elio na mfanyakazi mwenzake, na Elio akawa naye amefika hapa. Hivyo hali hii ikarudi kama kawaida. Kumbe tukio hili sio la kweli. Na hii siku mwamba alivyorudi nyumbani hakumwambia kitu chochote kile Aika, na mwamba hapa anamwambia Aika kama amemwita bibi mmoja hivi ili kesho aje amfanyie massage Aika. Hivyo bibi Aika akakubali kweli kabisa, na kesho yake ilipofika bibi huyu wa massage akawa amefika hapa, na bibi huyu akawa anamfanyia massage bibi Aika, na hapa anagundua kama Aika ana ujauzito, na tena ujauzito huu ni wa miezi 3. Hivyo bibi Aika akafurahia sana, lakini Elio hakufurahia kabisa. Hivyo mwamba akawa anajiuliza huu ujauzito umetokea wapi, kwa maana yeye na Aika wamepeana show pamoja, ilikuwa ni juzi tu, na kabla ya hapo wana miezi kama 6 hivi tangu wapeane show. Hivyo mwamba akawa anajiuliza maswali mengi sana, huu ujauzito Aika amepewa na nani? Lakini bibi Aika yeye akawa anafurahi tu. Na hata siku ilivyofuatia Aika akiwa kazini na wenzake, hapa akawa anawaambia kama yeye ni mjamzito. Hivyo wenzake na Aika wakafurahia sana, kwa maana wanatambua kama ni kwa muda mrefu sana Aika amekuwa akihangaika sana kutafuta mtoto na hajawahi kabisa kupata mtoto. Hivyo ni habari nzuri kuona sasa hivi ni mjamzito. Lakini Linda yeye anapata mashaka na huu ujauzito wa bibi Aika, na hapa anakumbuka kama bibi Aika alitapika damu pamoja na minyoo. Hivyo Linda akamfata bibi Aika na hapa akaanza kumuuliza kuhusiana na hili swala, lakini Aika akahisi kama Linda anamuonea wivu vile. Hivyo bibi Aika akaanza kumtenga Linda. Elio yeye yupo kazini na yule mzee, na hapa mwamba ana mawazo sana, na hapa anasema kwamba ana mashaka sana na ujauzito wa mke wake, kwa maana yeye hajalala naye kabisa zaidi ya miezi 6, na huu ujauzito una miezi 3. Sasa ujauzito huu umetoka wapi? Na mzee huyu anamshauri Elio siku inayofuata ashinde na Aika ili amdadisi apate majibu yaliyonyoka, kwa maana yeye atamsaidia kulinda shifti yake. Hivyo Elio akakubali. Na hapa mwamba akiwa katika sehemu hii ya kupaki magari, hapa anamsikia mtoto akiwa analia. Sasa mwamba akaanza kutafuta huyu mtoto ni wapi analia, ila huku akamwona mtoto wa ajabu mno. Hivyo mjomba akaanza kukimbia na lile jini likajitokeza wakati mwamba anakimbia, na hapa linaonekana limembeba mtoto. Sasa hapa ndipo tunapokuja kupata picha kama ule ujauzito wa Aika basi ni wa hili jini. Na hapa mwamba aliporudi nyumbani akaanza kukagua simu ya mke wake, na hapa akaliona jina la Daniel. Huyu mwamba alisoma na Aika, na mjomba anaonekana anawasiliana muda mwingi sana na bibi Aika. Hivyo Elio akahisi huenda Daniel ndo amempatia ujauzito mke wake, kwani mwamba na yeye huwa anampenda sana mke wake. Hivyo Elio akamuuliza Aika juu ya hili swala, lakini bibi Aika akakasirika sana, na hivyo Elio akamwambia bibi Aika kama kesho wakamuone daktari ili wafanye DNA, na huko wataujua ukweli wote juu ya hili jambo ambalo linaendelea. Na siku inayofuatia bibi Aika na mwamba Elio wakaenda moja kwa moja mpaka hospitali, na huku wanapiga ultrasound, lakini kitu cha kushangaza wakaambiwa kwamba Aika hana ujauzito wowote ule, ana hali ambayo inaitwa ujauzito wa uongo, na hali hii huwa inawapata wanawake wengi sana wenye matamanio ya kupata watoto. Hivyo mwanamke huyu atapata dalili zote za kuonyesha ujauzito, ila tumboni panakuwa patupu, yani hakuna mimba yoyote ile. Hivyo bibi Aika akahuzunishwa sana na hii taarifa. Hivyo bibi Aika akaenda kumwelezea Linda, na bibi Linda akamwambia Aika kama kuna kitu hakiko sawa, hivyo waende wakamuone Ostazi John. Ostazi John atawasaidia na atawaambia ukweli wote. Hivyo bibi Aika akakubali, na kweli kabisa mabinti hawa wakafunga safari kuelekea kwa Ostaz John, na hapa wamefika. Na hapa Ostaz John baada ya kumwangalia vizuri Aika akakiona kiumbe kingine cha ajabu nyuma ya bibi Aika. Hivyo mwamba akajua kabisa kwamba huu msara sio wa kawaida, lakini mwamba akamkaribisha ndani bibi Aika, na hapa akamwelezea kila kitu kinachoendelea.
Kama bibie huyu ana jini mahaba, lakini bibi Aika hakuliamini kabisa hili swala, hivyo akanyanyuka na kuondoka zake. Hivyo bibi Linda akaenda na Aika mpaka nyumbani kwake. Hivyo Linda akaongozana na Aika mpaka nyumbani kwake, akapiga stori mpaka usiku mrefu sana, na akiwa anaondoka huku barabarani akamwona paka, hivyo akamchukua paka huyu na kumuweka sehemu salama. Na bibie huyu akiwa anaondoka akahisi kabisa kama paka huyu anamfata, hivyo bibie huyu akarudi nyuma kuangalia sehemu ambayo alimwacha, lakini hapa bibi Linda akaanza kusikia milio ya ajabu. Hivyo bibi huyu akaanza kufuatilia milio hii ni wapi inatokea, na hapa akaliona jini, na muda huo huo jini hili likammaliza bibi Linda. Sasa kumbe ili tukio lote bibi Aika ameliona kwenye ndoto. Hivyo bibi huyu akatoka nje ili kuthibitisha, na kweli bwana, alipofika hapa anakuta mambo ni yale yale, bibi Linda ameuliwa na lile jini. Hivyo bibi Aika akalia sana, na Elio naye akawa anafika hapa, na mwamba huyu akawa anambembeleza sana mke wake, lakini Elio anagundua kama tumbo la bibi Aika linazidi kuwa kubwa. Na siku inayofuata bibi Aika akamwelezea Elio ndoto ambazo huwa anaziota usiku, na bibi huyu akawa anajilaumu Linda amefariki na kwa sababu yote alikuwa anamsaidia yeye. Hivyo jini hili halikupendezwa kabisa Linda kumsaidia Aika. Hivyo wamba wakamrudisha tena Aika kwa Ostaz John, na huku Ostaz John akaanza kumsomea dua bibi Aika, na sura ya bibi Aika ikabadilika kabisa, na baada ya muda jini hili likamtoka bibi Aika. Hivyo Ostaz John akawaambia wamba jini ambalo lilikuwa limemvaa bibi Aika linaitwa Dazim, na kazi ya Dazim ni kuvunja mahusiano ya watu, na mara nyingi jini hili huwa linawavaa wanawake na kufanya nao show usiku. Pia Ostaz John akawapatia mistari ya kwenye Kuruhani ambayo mistari hii itawabidi wawe wanasoma kila siku, na mistari hii itamsaidia sana Aika na jini hilo halitamrudia tena. Hivyo bibi Aika na mme wake wakakubali, na baada ya wiki kadhaa kupita, maisha ya bibi Aika yakawa ni ya furaha sana, na hata zile ndoto ambazo alikuwa anaziota akaacha kabisa kuziota. Siku hii Elio na bibi Aika wakiwa wametoka kupata dina, Elio akamwambia Aika kama kampuni yake inataka kumhamishia kwenye tawi lingine ambalo tawi hili liko kwenye mkoa mwingine, na huko atapandishwa cheo na kuwa mtu mkubwa sana kwenye hiyo kampuni. Hivyo bibi Aika akamruhusu mume wake kwenda huko, na kweli kabisa kesho yake inapofika mwamba anaondoka. Hivyo bibi Aika akampigia simu Emma ili aje alale naye, lakini Emma akasema anaingia kazini shift ya usiku. Hivyo bibi Aika akakubali. Hivyo bibi huyu akasoma yale maneno ya Kuruhani ambayo maneno haya alipewa na Ostaz John, na alipomaliza bibi huyu akawa anaangalia TV na ghafla akapitiwa kabisa na usingizi. Na kesho yake inapofika bibi Aika alivyoenda kazini, alivyofika hapa kazini akashangaa sana kuona wenzake wanaongea ni kama kuna mtu anawacontrol, yani kama robot inayoendeshwa kwa remote, na wote wanasema kitu kimoja kuwa Aika ni wa kwangu. Hivyo bibi Aika akaogopa sana na kisha akarudi nyumbani, na hii siku Emma akaja hapa. Hivyo bibi Aika yeye anaogopa sana, kwa maana bibi anahisi kama lile jini tayari limeshamrudia. Hivyo Emma akampigia simu Ario na kumwelezea hili. Hivyo mwamba akakubali kama leo jioni atarudi, lakini mwamba akamwambia Emma ahakikishe kuwa Aika halali, kwa maana akilala jini linaweza kumzuru Emma kama lilivyofanya kwa Linda. Hivyo Emma akakubali, na hapa Emma akaanza kumpigisha stori Aika ili asilale. Na hapa Emma anamwambia Aika kama yeye na Dastan tayari wameshasameana na penzi lao liko kwenye ramani, lakini kumbe kwa bahati mbaya sana bibi Aika ameshapitiwa na usingizi. Hivyo Emma akataka kumwamsha Aika, lakini jini likamvuta Emma na kumtupia pembeni, kisha lenyewe likalala na bibi Aika. Na baada ya Aika kuamka akashangaa sana kuona tumbo lake limeshakuwa kubwa tena. Hivyo bibie akaogopa sana na kisha akaanza kujipiga tumbo ili akidhuru hicho kiumbe ambacho kiko tumboni mwake. Ila hapa damu zikaanza kumtoka bibie Aika, na hapa akamuona pia Emma akiwa amezimia. Hivyo bibie huyu akaenda bafuni na huku akapambana sana ili akidhuru hiki kiumbe, lakini kwa bahati nzuri Ario akawa anaingia hapa. Mwamba akamwamsha Emma na kisha akamchukua Aika na kumpeleka kwa Ostaz John. Ostaz John na wenzake wakaanza kumwombea bibi Aika, na hapa sura bibi Aika ikabadilika kabisa. Bibi huyu jini limemshikilia kwenye ndoto na kutoka haliwezi. Hivyo Ario akamsogelea Aika na kusoma ule mstari wa kwenye Kuruhani ambao walipewa na Ostaz John. Hivyo mwamba akawa anaongea kwenye sikio la Aika na lile jini likaishiwa nguvu ndani ya ndoto, na hapa likamwachia bibi Aika na milango ikafunguka. Hivyo roho ya bibi Aika ikarudi kwenye huu mwili na bibi huyu akawa sawa baada ya roho hii kurudi kwenye mwili wake. Hivyo jini Hili limeshamtoka. Na baada ya hapa ngome inatuleta miaka 6 mbele. Aika na Ario wana watoto wawili na walihama mji, kwa hivyo sasa hivi wanaishi kwa furaha sana. Na hapa ndipo inakuwa mwisho wa huu mzigo. Niambie sasa hivi nini ambacho umejifunza kupitia huu mzigo. Asante pia kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. In case ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, umesubscribe na kutani on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kupata simulizi zote ambazo tunakuwa tunaziweka hapa. Mimi naitwa Bry DSM, mtoto wa Simba ni Simba. Tukutane kwenye simulizi nyingine next time. Bye.